Ni mwanadamu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni mwanadamu amepewa hii mamlaka. Ni mwanadamu amepewa hizi nguvu. Wacha turudi nyuma kidogo ni kuonyeshe maana ya hii maneno. Kwa nini amefanywa mdogo punde na kupewa uwezo na mamlaka ya kutawala ng'ombe, kondoo, samaki wa baharini na vyote vinavyopita katika njia za bahari. Ni kitabu cha Zaburi 8 naanzia penyewe, nasema hivi: Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo takatifu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga wanyonyao umeweka misingi ya nguvu, kwa sababu ya hao wanaoshindana nawe. Umekomesha adui na mjilipizia kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota uliziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Hiyo tano nimesoma kwa hiyo clip ingine. Kuna watu nasema hivi, kwa nini nalisoma hili neno? Nalisoma hili neno kwa sababu ya majira ambayo tunaishi. Kuna watu ambao wamechukua maisha ya watu wengine kuyaona ni kama si kitu. Kuna watu ambao wamefanya uhai ambao umewekwa ndani ya mwanadamu kwa kitu kidogo sana, kwa kitu kidogo kabisa. Yaani anaweza potesha maisha mwingine kwa mchezo tu na apoteshe tu maisha ya mtu mwingine. Mpendwa, Mungu anasema yeye ni Mungu mtakatifu, ameziratibisha mbingu. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo takatifu jina lako duniani mwote. Wewe umeweka nguvu zako, utukufu wako mbinguni, lakini nguvu zako umeweka katika vinywa vya watoto wachanga wanyonyao, ili kushindana na wale wanaoshindana nawe. Mpendwa, unaweza fanya kitu fikiria umefanya kwa siri sana mahali pa giza ambapo haitajulikana ni nini ulikifanya. Lakini kwa nguvu zilizo ndani ya vinywa vya watoto wachanga wanyonyao, itajulikana ulifanya nini kwa siri. Itajulikana ulifanya nini kwa siri. Ogopeni Mungu, watu wa Mungu. Mmepewa uwezo wa kukula ng'ombe, kondoo, mbuzi, samaki wa baharini, wote wanaopita katika njia za bahari, Mungu amewapa. Wanyama, ndege wa angani, wote Mungu amewapa. Kwa nini mnachukua maisha ya mwanadamu kuyafanya kama si kitu? Kama si kitu. Yaani Kenya kuna vitu zinafanyika mpaka unasikia hivi, unaogopa. Ni nini inafanyika? Wewe mtu, wewe kuwa mlinzi wangu, mimi niwe mlinzi wako. Chukua hiyo nafasi. Wacha kuangalia ati fulani hakufanya ama fulani hajaniona. Angalia juu, Mungu amekuona. Unyama ni wa nini? Wapendwa, unyama umekuwa too much katika taifa letu. Unyama umekitiri mipaka. Unyama umepita viwango vya kawaida. Ni nini inafanyika? Ni nini inafanyika? Watu wa Mungu, niliwaambia watoto wakifungua shule nikawaambia kwamba tuombee watoto wetu. Tuombee watoto wetu. Shetani anawinda watoto wetu kiwango kikubwa sana. Na uangalie gharama ambayo tuko nayo leo. Mtu kuingisha mtoto, utoe mtoto baby class, umfikishe 8, afike form 1, afike form 4, afike university, na mtu amdhulumu, unaitiwa maiti hivi hivi kama mchezo. Hii ni mchezo mbaya sana. Hii ni mchezo mbaya sana. Watu mnacheza na uhai wa watu wengine. Lakini ukumbuke ya kwamba Mungu ameweka nguvu katika vinywa vya watoto wachanga wanyonyao ili kushindana nao wanaoshindana na yeye. Una uwezo gani wa kutoa uhai ambao Mungu aliweka ndani ya nafsi ya mwanadamu? Neno la Mungu linauliza ya kwamba ni nani awezaye kulipia fidia ya ndugu yake? Nani anaweza lipa fidia ya damu ya mwanadamu? Nani anaweza lipa? Kwa nini mnafanya hivyo? Watu mnaohusika kufanya hii mambo ni watu wenye mna akili zenu timamu.
Mtu kama umeenda kwa shule like kusomesha watoto, una akili zako timamu, ni nini kinakuingia mpaka unafanyia mtoto mwenzako unyama? Kama ni wako ungeitiwa maiti, ungesikiaje? Ungesikiaje? Atunapigiwa simu hivi unaambiwa fulani kuja shuleni, unafika shuleni unaambiwa mtoto wako ako mochari. How? Kama ingekuwa wewe mwenye umefanya hicho kitendo, wewe ungesikiaje? Mbona mnabeba maisha ya wengine kama si kitu? Lolote lililofanyika sirini litahubiriwa juu ya dari. Chochote kilichofanyika mahali palipofichika kitahubiriwa juu ya dari. Mpendwa, siku zako za uovu zimeisha. Mambo yako ya siri ya siri ya siri, Bwana anaenda kuyaweka hadharani na inaenda kujulikana. Haijalishi viwango vyako. Na watu wa Mungu, walimu wa dini, mapastors, wainjilisti, walimu, mitume, mafadha, sijui mapadre, wenye mnafanya kazi kwa mashule, ogopeni Mungu. Ogopeni Mungu, wacheni unafiki. Rima ya kanda ribikinda master ribikia. Ogopeni Mungu. Mungu anaishi. Mungu anaishi. Mungu anaishi. Yeye si mwanadamu. Yeye halinganishwi. Yeye hafananishwi. Mungu ni Mungu tu. Mungu anaishi. Ogopeni Mungu. Wacheni kufunika ubaya unaofanyika kwa mashule. Hivi vitu mnavyovifanya chini ya siri, chini ya maji kwa mashule, Mungu anawaona. Na anasema ameweka nguvu zake katika vinywa vya watoto wachanga wanyonyao kushindana na wanaoshindana na yeye. Ujue ya kwamba hawa watoto wadogo wachanga wanyonyao, mwenyewe anajua hekima atakayotumia, na hawa watoto watawaibisha. Hawa watoto wachanga ambao Mungu ameweka nguvu zake vinywani mwao watawaibisha. Kuwa mlinzi wa mtoto wa mwenzako. Walimu tunawaamini, walimu tunawategemea. Siku zote mimi nasema heshimuni walimu. Mungu amekupa hiyo kipawa akijua kwamba utakuwa mlinzi wa huyu mtoto, utakuwa mchungaji wa huyu mtoto, maybe kwa miezi 2 au miezi 3. Mzazi amekuamini, amekuachia mtoto wake, amekupea namba ya simu, amekulipa school fees. Mbona unakuwa na ukatili? Unaitia mtu maiti. Hata si ati akuja achukue maiti apeleke mochari, ushamwekea mochari. Kweli Mungu anasema ameona. Na mapadri, mafadha, mareverend, mabishop wenye mnahusika ndani ya mashule na mnaficha ubaya unaofanyika kwa mashule, Mungu anafunua siri zenu. Mungu anafunua uchi wenu. It is your time mtoke ndani ya uovu mnaofanyia watoto kwa mashule. Acheni huo uovu. Mungu anasema muache huo uovu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acheni huo uovu. Ni time ya kuacha huo uovu. Amekupa uwezo, amekupa ng'ombe, amekupa wanyama, amekupa samaki, amekupa ndege wa angani. Mbona umfanye mwanadamu kuwa kondoo? Mbona umfanye mwanadamu kuwa ng'ombe? Mbona? Ni uchungu sana. Inaumiza sana. Inaumiza sana. Nguvu za Mungu zi ndani ya vinywa vya watoto wachanga, wadogo wanyonyao. Munaenda kuaibika. Munaenda kuaibika. Kama unahusika na idara ya shule, unaombeanga watoto na kuna ubaya unaofanyia hawa watoto kwa siri, mwisho time yako imeisha. Ndiyo sheria haichukuliwi kwa hawa watu wanaofanya uovu, lakini Mungu anaenda kufanya kazi yake. It is time ya Mungu kufanya kazi yake yeye mwenyewe kama Mungu, sababu wenye sheria hawafanyi haki. Wanaongwa, wananunuliwa, kisha wanaficha ukweli, hivyo unapotelelea. Lakini Mungu mwenye haki yuko mbinguni, anakuja na hukumu yake kwa nyinyi watu wenye mnajisimamisha pale kwamba ni watu wa Mungu na mnaficha ficha maneno ya siri, mnaangamiza watoto wa watu kwa siri, kwa njia isiyoeleweka. Mungu amechoka na siri zenu.
Mungu amechoka na siri zenu, mnaenda kuanikwa. Ameweka nguvu zake kwa vinywa vya watoto wachanga wanyonyao kushindana na wanaoshindana naye. Huwezi toa nafsi ambayo Mungu aliiweka ndani ya mwanadamu. Unaitoa kama nani? Una ruhusa gani ya kutoa uhai wa mwanadamu? Kwa lipi? Kwa sababu gani? Mungu hapendezwi na mambo haya. Hajafurahia na hajataka. Wanaohusika mchukue nafasi, mseme ukweli kwa kila kosa ambalo mlifanya ndani ya mashule. Tubuni, acheni hizi njia za uharibifu. Mungu anakuja. Hukumu ya Mungu imeshuka juu yenu, mnaojiita mitume, mnaojiita manabii, mnaojiita wainjilisti, mabishop, mareverend, mafathers kwa mashule. Ni time yenu, uovu wenu unaenda kufichuka na kuwekwa juu hadharani, na Mungu anakuja na ghadhabu yake juu yenu. Amechoka na manabii wa uongo, amechoka na viongozi wa dini waongo. Mungu amechoka na anafunua uchi wenu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo imekuwa jioni hivyo njema. Mungu wa amani awabariki na awasaidie kutenda haki. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bye bye. Nice evening.